SPORTS CIRCLE, michezo kwa uhakika.
Mambo vipi mtazamaji wa Didas TV? Kama ilivyo ada tunakutana hapa kila siku kuangazia masuala ya kimichezo ambayo yamejiri katika kila kona ya dunia, kuanzia hapa nyumbani Tanzania lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kikubwa zaidi huwa tunaangazia yale mambo matano tu ambayo yamejitokeza katika upande wa soka ama yaliyovuma katika nyanja mbalimbali ama medali mbalimbali za kisoka. Lakini mimi ni Enzo ambaye nitakupitisha katika hizo update mbalimbali ambazo zimeweza kutokea, lakini bila kusahau nyuma ya kamera kuna mtu mzima Neli ambaye amesimama kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Lakini nikukumbushe kabla ya yote unatakiwa kuingia YouTube pale katika page yetu ama ukurasa wetu wa Didas TV, una like, una subscribe, una comment ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa na ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari ambazo tunakuwekea hapo kila siku. Bila kupoteza muda tuanze kuangazia yale ambayo yameweza kujiri, lakini tukianza na taarifa za hapa nyumbani. Na story namba 1 tunakwenda kuangazia mchezo wa Twiga Stars ama timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wanawake ambayo inacheza michezo ya kufuzu AFCON kwa upande wa wanawake. Mchezo huu bwana utapigwa katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini nikukumbushe mchezo wa kwanza Twiga Stars aliweza kuchapwa mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Ivory Coast. Tanzania akiwa mgeni aliweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-0. Kwa hiyo leo ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaweza kupata ushindi mkubwa kuanzia magoli 3-0 ili kuhakikisha anaingia katika raundi nyingine ya kuweza kufuzu mashindano hayo. Lakini tukirejea nyuma kidogo nikukumbushe Tanzania inasaka kushiriki mashindano haya ya AFCON kwa upande wa wanawake kwa mara ya pili katika historia mara baada ya kufanya hivyo mwaka 2010. Kwa hiyo ni miaka 13 imepita tangu timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania maarufu kama Twiga Stars ishiriki mashindano ya AFCON ambayo yalifanyika kule nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo sasa napo wapo katika tiketi za kuwania kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuhakikisha wafuzu hiyo michuano ya AFCON, na tayari mchezo wa kwanza ulikwisha kupigwa na leo ni mchezo wa marejeano. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imejiri namba 1. Lakini story namba 2 hapa tunaiangazia klabu ya Simba ambayo kwa siku ya jana yenyewe imeingia kambini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League dhidi ya Power Dynamo. Kumbuka mchezo wa kwanza uliopigwa kule nchini Zambia katika dimba la Levy Mwanawasa, timu hizi mbili ziliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Kwa mchezo wa marejeano utapigwa siku ya Oktoba 1 ambao ni Jumapili katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimeingia leo kambini, kimeingia jana rasmi kambini kwa ajili ya kuweza kujiwinda na mchezo huo. Na taarifa ambazo zimetufikia, kunaweza kukawa na mchezo wa kirafiki kwa siku ya leo kabla ya kwenda kuumana na Power Dynamo hiyo siku ya Jumapili. Kwa hiyo mnyama Simba tayari amekwisha kuingia mawindoni na kikosi chake kamili. Hapo kwa siku ya juzi ama jana taarifa zilizokuwa zinaenea, Fondoh Che Malone anaweza kukosekana kwenye kikosi hicho kutokana na majeraha madogo ambayo alipata katika ajali Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini taarifa rasmi zinaeleza kuwa amesharejea pamoja na wenzake katika mazoezi na yupo katika safari ya kujiwinda ili kumenyana na Power Dynamos. Lakini tukiachana na story namba 2, tuingie story namba 3 ambapo tunakutana na bwana mdogo Ramadhani Kabwili. Kama utamkumbuka, huyu aliwahi kuwa katika kikosi cha Serengeti Boys chini ya umri wa miaka 17 ambacho kilishiriki mashindano ya Afrika kule AFCON Gabon mpaka kombe la dunia, nafikiri unaikumbuka. Kwa hiyo Ramadhani Kabwili yeye aliweza kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenye maskani Jangwani hapa Dar es Salaam, lakini vile vile Rayon Sport ya kule Rwanda. Lakini taarifa ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limeweza kuiamuru klabu ya Rayon Sport ya Rwanda ambayo alikuwa akitumikia Ramadhani Kabwili kuhakikisha kwamba wanamlipa stahiki zake ambazo alikuwa akiwadai. Kumbuka Ramadhani Kabwili mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kutokuwa na klabu aliweza kukimbilia nchini Rwanda ambako alijiunga na Rayon Sport ambako alitumikia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu hivi, lakini mwisho wa siku kuachana nao kutokana na kutokulipwa madai yake. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo imeweza kujiri katika story za hapa nyumbani. Lakini Tukiachana hapo, tuingie katika anga za kimataifa. Tunakutana na mchezaji wa klabu ya Manchester United Jadon Sancho ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa na purukushani za hapa na pale dhidi ya kocha wake Ten Hag, ambapo inasadikika kwamba Ten Hag alidai kuwa Jadon Sancho amekuwa hana performance nzuri ama amekuwa hajitumi mazoezini, ndio kitu ambacho kiweza kupelekea kutokupangwa katika mchezo dhidi ya Arsenal, ambapo Manchester United waliweza kupoteza kwa mabao 3-1, mchezo ambao ulipigwa Septemba 5. Kwa hiyo kwa siku ya jana taarifa zimetoka kuwa klabu ya Manchester United imempiga stop Jadon Sancho kuweza kutumia vifaa vya mazoezi ambavyo wanatumia Manchester United pamoja na wachezaji wenzake, lakini hata hivyo imempiga pia marufuku kuweza kutumia vyumba vya vyakula akiwa kama mchezaji wa Manchester United. Kwa maana hiyo amesimamishwa kwa muda usiojulikana. Kumbuka kama nilivyokujuza hapo awali, Jadon Sancho aliweza kuingia mtafaruku na kocha wake wa Manchester United Ten Hag mara baada ya kumshutumu kuwa hajitumi mazoezini, na Jadon Sancho alikanusha taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Twitter, japokuwa aliposti lakini baadaye akafuta, lakini aliweza kukanusha taarifa hizo. Hadi sasa Jadon Sancho hajaomba msamaha kwa kocha wake, lakini vile vile kwa kocha wa Manchester United. Na inasadikika pale pale Uingereza katika nchi ya Mfalme Charles wa tatu, ambapo tunapaa mpaka katika jiji la London ambayo ndio makao makuu ya nchi ya Uingereza.
Namba 5 tunasalia
Tunakutana na klabu ya Arsenal, washika mitutu wa jiji la London almaarufu kwa jina la The Gunners, ambapo wamepata matatizo baada ya kuwa na majeraha wengi katika kikosi chao. Majeraha ya wachezaji hao ni pamoja na Julian Timber ambaye atakaa nje kwa muda wa miezi 5, lakini Thomas Partey atakuwa nje kwa muda wa mwezi mmoja, lakini Gabriel Martinelli atakuwa nje kwa muda wa wiki 1 mpaka 2. Leandro Trossard naye atakuwa nje kwa muda wa wiki 2, lakini kuna wachezaji wawili ambao wapo kwenye hatihati, ina maana haijulikani na taarifa za uhakika bado hazijatoka kwamba watakaa nje kwa muda gani wakiwa wakiuguza majeraha. Na wachezaji hao ni pamoja na Declan Rice ambaye pia haijulikani, lakini vile vile Bukayo Saka. Hao ni wachezaji wawili ambao wapo kwenye hatihati, kwa maana hiyo haijulikani kwamba watakaa nje kwa muda gani mpaka taarifa rasmi ambazo zitatoka. Lakini ukumbukwe hizi ni nyakati ngumu kwa Arsenal ambao zimebaki siku 13 tu kabla hawajakutana na Manchester City. Kama unakumbuka msimu uliopita Arsenal walikuwa ni moja kati ya timu bora katika EPL ambao waleta ushindani na kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Manchester City ambao walikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo kukuondokewa na hawa wachezaji 6 ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza kutakuwa na madhara makubwa katika kikosi cha mwalimu Mikel Arteta kuhakikisha kwamba anaboresha uchezaji wake ama wachezaji wake ama zile mbio za kuweza kuwania taji la EPL ambalo hajalipata kwa muda mrefu toka msimu wa 2003 ambapo Arsenal ilikuwa ni mara yao ya mwisho kuweza kushinda ubingwa huo wa EPL. Lakini kwa msimu uliopita walikuwa ni moja kati ya timu bora ambayo ilileta ushindani, lakini waliweza kuukosa na kuweza kumaliza nafasi ya pili baada ya kufanya makosa madogo madogo ambayo yaliweza kuwagharimu, na mwisho wa siku Manchester City akaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo ni story namba 5 na ya mwisho ambayo tuweza kukusogezea katika habari za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ama zimeweza kuhappen ndani pamoja na nje ya kimataifa. Lakini mpaka hapo mimi sina la ziada, nikukumbushe tu unaweza kuingia katika ukurasa wetu wa YouTube ama page yetu ya YouTube kuweza kuandika Didas TV, lakini uhakikishe una subscribe, una like, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo, entertainment na hata siasa ambazo tunakuwa tukikuwekea pale. Mimi nilikuwa ni Enzo, lakini nyuma ya kamera ulikuwa naye Nelly ambaye alikuwa anisimamia michongo yetu kuhakikisha kwamba masuala ya kimichezo yanakaa sawa kabisa. Mpaka hapo sina la ziada, ni kuage kwa heri.